Kutanisha wadau, kujenga fikra moja, kubadilishana taarifa, kubadilishana mawazo, kubadilishana connections kwa ajili ya kukuza na kuhakikisha kwamba rasilimali ambazo zipo ndani ya mkoa wa Songwe zinapata fursa ya mitaji ili kusudi tuweze kuzibadilisha kuwa mali. Mkoa wetu wa Songwe kama ambavyo inafahamika ni mkoa mpya, ni mpya kwa maana ya kwamba katika mikoa yote huu ndio wa mwisho kutangazwa. Tumeanza tangu mwezi wa 4 mwaka 2016. Kama taifa hili likiwekeza vilivyo kwenye sekta ya uchukuzi, uchukuzi maana yake meli, maana yake ndege, maana yake reli, maana yake bandari, mambo yote hayo, kwamba kama taifa hili likiwekeza huko, inawezekana kabisa sekta hiyo ya uchukuzi ikachangia pakubwa kuliko sekta ya utalii, ikachangia pakubwa kuliko sekta ya madini, ikachangia pakubwa kuliko sekta yoyote. Hiyo ni research ambayo imefanywa na REPOA na ipo kwenye taarifa ya Poverty and Human Development ya mwaka 2007. Pengine ndio sababu Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, katika miaka yake hii minne na sasa tunakwenda kumaliza mitano, amewekeza kiasi kikubwa kwenye sekta ya uchukuzi kama jawabu la kutanzua mtego wa umaskini ambao kwa kiasi kikubwa tumepata kuwa nao, lakini tunaona kwamba majibu yanaanza kufunguka hatua kwa hatua. Nilipata kusema kwamba laiti kama drive hii ya ujenzi wa taifa hili tungekuwa nayo tangu miaka 30 iliyopita, nchi kama Vietnam isingekuwa inatupita mara nne kama ambavyo inatupita leo. Mwaka 90 Benki ya Dunia walionyesha kwamba kiwango cha maendeleo ya Vietnam sawasawa na Tanzania. Mwaka 90 sio mbali, ni juzi. Leo Vietnam ina uchumi mara nne ya uchumi wetu. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba drive hii ambayo tunakwenda nayo soon tunakwenda ku overtake mataifa mengi. Ripoti ya IMF inaonyesha kwamba gap yetu kati ya Tanzania na Kenya kiuchumi imezidi kupungua, kwa maana gap imezidi kupungua. Zote hizi ni faida za kiuchumi ambazo ni matokeo ya mikakati ambayo inaendelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ushahidi uko mwingi kuhusiana na hilo. Juzi ripoti imetoka ikionyesha kwamba Tanzania inaongoza kwa kuwekeza zaidi kwenye miundombinu kuliko nchi yoyote ndani ya Afrika ya Mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema nianze na hayo, lakini nikasema kwamba tukisema kwamba Songwe ni lango kuu la SADC, msingi wake ulikuwa ni nini na faida yake ni nini? Nimesema awali kwamba ripoti ya World Economic Forum ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba asilimia 90 ya biashara duniani inafanywa kupitia bahari. Na katika bara la Afrika nchi pekee inayopakana na nchi nyingi ambazo hazina connection na bahari ni Tanzania. Na katika Tanzania nchi ambayo ni top beneficiary, nchi ambayo ni mnufaika wa kwanza wa fursa hiyo ya kijiografia ambayo nchi imepewa ni mkoa wa Songwe. Kwa namna gani? Kwa mujibu wa takwimu za TRA, mkiwa mnapakana na nchi nyingi ambazo zina bandari, maana yake ni kwamba nchi hizo zinanunua na kuuza duniani kupitia bandari yenu ya Dar es Salaam. Sasa takwimu za TRA zinaonyesha kwamba asilimia 70 ya mzigo ambao unashuka bandari ya Dar es Salaam kama transit cargo kwenda kwenye mataifa hayo unapitia mkoa wa Songwe kwenda kwenye mataifa hayo. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba mkoa wa Songwe tuna fursa ya kwamba tukipata mwekezaji makini anaweza akawekeza kwenye bandari kavu, kwa sababu mkoa wa Songwe kwa fakta hiyo na takwimu hizo ina haki kubwa zaidi ya kuwa na bandari kavu pengine kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi hii. Fanya huo utafiti kuona namna gani tunaweza tukaanzisha kitu kinaitwa bandari huru kwa maana ya Freeport. Huu mkoa wetu upo kimkakati sana kuweza kuanzisha Freeport. Tukianzisha Freeport hapa, maana yake ni kwamba mzigo huu unaopita kama transit cargo utakuja bure kutoka huko duniani. Ukifika hapa, nchi hizo ambazo zinanunua huko duniani ziununue kupitia hapa, na zikiununua kupitia hapa zitakuwa zinafanya importation Tanzania kwa mzigo ambao asili yake ni huko kwingineko duniani, na Tanzania itakuwa inafanya re-export, kitu ambacho kitabadilisha, kita convert transit cargo into re-export. Mheshimiwa mgeni, lango kuu kwa sababu hizo.
Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi wa kumalizia, kwa nini sisi hapa tunazungumza zaidi uwekezaji wa nchi za SADC? Ni kwa sababu ya jiografia yetu kama nilivyoeleza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunawahamasisha wawekezaji, ukiwemo wewe mwenyewe Waziri Mkuu, ambaye mbali ya kuwa mtumishi wa serikali kwa muda mrefu, lakini pia umekuwa mwekezaji kwa muda wa kutosha. Ukiwekeza hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wengine, na akiwepo hata mbunge wetu wa zamani mwenye rekodi ndefu Mzindakaya na wengine, mkiwekeza hapa Songwe, kimsingi hamzungumzii soko la watu milioni 56 ambao wako ndani ya nchi hii, mnazungumzia soko kubwa la zaidi ya watu milioni 445 ndani ya nchi za SADC. Mkiwekeza hapa Songwe, hamzungumzii uchumi huu wa nchi hii ya Tanzania wenye thamani ya takriban dola bilioni 60. Mnazungumzia kwamba mnakwenda kuwekeza kwenye uchumi mkubwa kwenye mkoa ambao una connection na eneo lenye uchumi mkubwa wa zaidi ya dola bilioni na 607 ambao ni uchumi wa nchi zote za SADC. Kwa hiyo mwekezaji anayewekeza hapa anawekeza hapa kimkakati zaidi, kwa sababu ana nafasi ya soko kubwa lenye uchumi mkubwa lenye watu wengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kwamba mpaka sasa, pamoja na kwamba kama nchi tupo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Tanzania inanufaika zaidi na soko la SADC pengine kuliko hata ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania kwenye jukwaa la Afrika Mashariki, kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ina trade balance, ina trade surplus ya takriban dola milioni 141, kwamba tuna ukichukua mauzo yetu na manunuzi tuna ziada ya takriban dola milioni 141. Lakini ukiangalia mauzo yetu sisi na manunuzi ndani ya nchi za SADC tunauza, tuna ziada, kwa maana ukichukua manunuzi na mauzo yetu tuna ziada ya zaidi ya dola milioni 440. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba nchi hizi za kusini huku tunauza zaidi kuliko kununua, na hii kwa wataalamu wa uchumi wanajua wanasema inaongeza kwenye uchumi, ni injection. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu huu wa Songwe tumesema kwamba tufanye hii investment forum na tukakualika wewe kama mgeni rasmi katika nafasi hii ya kufunga, ili kusudi kwa pamoja, kwa rekodi ulionayo ya kiserikali na ya kiuwekezaji, uje kuchanga mawazo na pengine kutupa miongozo na ushauri kwa yale ambayo nadhani ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu huu wa Songwe unafika mbali.